A very good morning to you. Welcome back. And this is Beyond the Headlines. We make sure that here's a Kenyan citizen out there, we get to understand what is happening that is in our country in details and how it's shaping our landscape as a nation. I'm Angelica Bete. I'm not alone in studio. I'm here with our political studio analyst, Mr. Kimotho. A very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
You're well?
Kabisa.
Wiki yako imekuwaje?
Yangu imekuwa mzuri. Unajua sasa kumekuwa na ki outbreak fulani hapa ya homa nini nini na mambo masuala mengine pale. But tunashukuru Mungu tuko sawa.
Pole.
Yes.
And today on Beyond the Headlines, we begin with something that is, I don't know if I should call it a growing anxiety around that is Kenya's voters registration, and there are questions of missing data, that is the NA verification response, and concerns about that is legacy records have ignited a national debate. Should Kenya really simply clean the current voter registration, or is it time for a complete reset? And pia kumekuwa that is matters to do with the trust issues on elections built on the integrity of the register, and this is not a small issue. And to you, Mr. Kimotho, how serious are the current voter verification doubts, and do they threaten that is the public trust early before the 2027 elections?
Thank you so much. Eh? We are still having, in our nation, we are still coping with the issue of our trust issues. Eh? We don't even trust ourselves in Kenya. That in fact hapo ndio tumefikia saizi. So that especially anything ambayo inakuja na government, unaona watu wanaichukulia time kufanya scrutinization, kuiangalia na masuala mengine kama yale. The other issue is that the issue of IEBC nayo it is one of the arm ambayo pia nayo imekuwa na issues and due now to the previous election trends zenye tumekuwa tukiona pale, bado kuna ile kitu watu bado hawajawahi kuwa na 100% that is full trust na the system itself. Now kumekuwa na issue ambayo tumekuwa tukiona because recently before tukue digitalize, kumekuwa unakuta initially watu walikuwa na vote hata mara tano. Unatoka hapo unakimbia una vote hapo, unakimbia una vote kwingine, so kulikuwa na issue ambayo ilikuwa pale. Then after now sasa tumeingilia now to the new system sasa ya kuweza kuvote electronically. Sasa bado kuka raise, kumekuwa na issues ambazo zimekuwa pale, data haijakuwa clean up, bado unakuta kuna mtu aliaga lakini bado alivote. Unakuta kuna wengine bado unakuta watu ukiangalia picha ya mtu pale, huyo ako underage but unakuta amepata ID. So kuna masuala mengi ambayo bado yanahitaji yaweze kuangaliwa. So the issue now here is on how do we now deal with the way forward, because unakuta now kuna one of the group ambao wanasema ya kwamba let us do a clean that is a registration process. We put away with any record ambayo imewahi. Then at the same time sasa tuanze kukuwa na fresh registration, watu wote wakuja wa register upya. Then pia kuna another that is another pia that is idea ama pia another group ambao wanasema let us do clean up on the same register ambayo tumekuwa tuko nayo because it becomes very easy. You connect that is with the easy government institutions zote ziko connected, so that kama sasa kama kuna the department ya ambayo ina deal na death certificates, it becomes very easy for them because wakati sasa kuna ile death ambayo inatolewa pale kwa all the government services unakuwa listed na unatolewa. So meaning is that hata IEBC wakiweza login pale na watumie the same ID, inaweza waonesha na automatically wanatoa hiyo mtu kwa register. So I don't know why the issue inakuwa so much complicated, and it is an issue ambayo inaweza fanyiwa kwa urahisi sana. Then the other issue is that kumekuwa na recent complaints ambazo zimekuwa pale ama recent issues. Kuna watu walienda kuregister akasema kwamba wakati alienda kuregister akakuta yeye hajawahi vote but alikuwa registered. So we don't know sasa kama ni huyo mwenyewe ndiye ana claims ama ni whatever the reason that it is there, but unakuta kuna hizo issues ambazo ziko pale. But the best thing is that the IEBC need to come up with the best way forward because at the same time we don't have actually time, we don't have actually even the resources ya kuweza kufanya fresh registration because itakuwa costly on us. Then at the same time wale ambao wanasema ni to for fresh registration, it means that hii voter registration imekuwa ikiendelea itatupiliwa mbali tena tuanze fresh. The best thing the IEBC can do is to Try and so much to clean up that register. Hao wenyewe sasa wajaribu vile ambavyo wata build up the trust. The other issue is that that is pale kwa IEBC ama wakati wako kwa zile centers, kunakuwa na ile that is a register walikuwa wanaiprint, wanaiweka pale. I don't know if it is still there, so that wewe tu unaenda tu pale, unaangalia jina yako kama iko sawa, unaangalia hata details zote kama ziko sawa, na ukienda tu pale hata wataenda watakufanyia verification, watakuangalia, wakwambia uko kwa system. As simple as that. Ndio sasa hii political tension iweze kuisha. Yes.
So what I'm getting from you, a fresh voter registration is not going to solve that is bring the aspect of credibility gaps. Is that what you're trying to say?
Yeah, it won't. Because at the same time, we don't have time for that. Because we still need the IEBC now to start other preparations. Because remember that tukianza tena that is a fresh voter registration, it is going to cost us even more money. Because sasa inamaanisha the old register yote itawekwa kando na at the same time basi sasa tuanze sasa kuregister upya. So inamaanisha kila mtu atabidi ya visit pale IEBC. Na itakuwa ni kitu ambayo itakuwa ni tiresome na itakuwa tena ni kitu ambayo itawastia watu wengi time. Na at the same time pia inamaanisha kuna watu wengi sana tena hawataenda tena kuregister. So at the same time tunaweza jipata ya kwamba that is we have just remained where we are na hatuja progress, and yet tumetumia the resources, and also at the same time bado kuna ile time. The best thing they can do, they can try as much as they can to ensure that anybody can go and try to verify his that is details. And especially pia waliweza kutoa the online, kuna hii that is a online, that is a link ambayo iko pale kwa IEBC. Ukienda kwa website ya IEBC, unaweka ID yako, details zako, inakuletea police station yako. So it is still a way of verification. But the issue is that we are still having that is an age group ambayo bado haija gain so much trust na the issue of electronic that is processes ambazo ziko pale, na pia tuko na another group ambayo that is in a trust. But the best thing they can do is that they should now try to do more civic education and more awareness to people, especially kama saizi wanafaa kuwa na magari ambayo yanazunguka around, yazidi kuelezea watu, yazidi kuinform watu, ndio watu wasikie from them, watu waache kusikia kutoka kwa wanasiasa. Yeah.
All right. And away from what has to do with the IEBC, let's shift our focus and check a little bit on politics. And sai politics imekuwa ni nipe nikupe. And tuliona there was a drama that is at Kiaraho. Even moments of mourning, they're not spared by politicians. And at Kiaraho, what should have been a solemn moment, it was a burial, quickly turned into a public political showdown with rivals camps trading accusations and exposing how deep politics now penetrates even in the sacred moments. And to Mr. Kimotho, what does this political confrontation and what happened from what we saw in the funeral say about the current state of our nation discourse?
Unajua unaweza weka mtego na useme uliweka ama hukuweka, at the same time hiyo mtego ikupate. So this is what happened. The president alianza early campaigns na akazi intensify na akaenda off board. Because pia tuliona ya kwamba kuna mahali ilifika wakakuwa na yale majibizano ambayo walikuwa nayo, na walikuwa na majibizano wakiwa mbali mbali, so that the president anafanya respond when he was on the one end of the nation, the other opposition wakiwa the other end, wengine wakiwa the other end. Raundi walipatana na the area ambao walipatana politically, it is an area ambayo iko na ufuasi sana, na especially na upande wa opposition. And also it is an area ambayo that is the former deputy president ako na usemi sana. So waliweza sasa kupatana pale and just a politician, as long as ameona wingi wa watu na umempatia microphone, yeye huwa anasahau the event ambayo iko pale, either ikuwe ni mazishi, iwe ni harusi, iwe ni nini.
But that's wrong.
It all now depends with the pace ambayo that is the pace ambayo itaweza kuwekwa pale, na pia the same time previously vile ambavyo kumekuweko, because tumekuwa tukiona ya kwamba bado kumekuwa na majibizano ambayo yamekuwa pale. Sasa nafasi iliweza kupatikana pale. If the same trend ingekuwa kwa kwamba even the president himself kama angekuwa that is ametuliza that is the political temperature that maybe like a month ago, bado kungekuwa kumetulia kiasi. But sasa tulijipata ya kwamba sasa wanasiasa wamepata that ile nafasi ya kuweza kujibizana.
The other thing is that I don't know the picture they are trying to create, because we are still having young leaders. We are still having even that is even the students and also the children ambao pia wanaona news na kuna ile response ambayo na yale maneno ambayo wanasikia yako pale. Then at the same time kuna the family itself ya the, that is the former MP ambao pia walikuwa na mourn. Kuna wale pia ambao ni wa constituency hiyo ambao pia walikuwa na mourn, and so many other people ambao walikuwa na mourn. So ukiangalia nao iliweza that is a turn out. The other thing is that that's why ninasema ya kwamba hii mitego na kila kitu unakuta pia both sides kuna watu walikuwa ferried from other areas. Kuna watu ambao walikuwa that is wali attend hayo mazishi si kana kwamba ni wa constituency hiyo, si kana kwamba wamekuja kufariji familia, but wamekuwa ferried by politicians so that now they can wakiona yule ambayo aliwaleta hapa akiongea, either wataweza kumshangilia na yule ambayo pengine walikuwa wamepewa ujumbe waweze kufanya heckling, waweze kufanya yale maswala. So ukiangalia hawa wanasiasa tu ndio hawa wao ambao wanaleta haya maneno yote, and it is the same same people ambao wanakuwa expected waweze that is cool the temperatures that are here. Then at the same time pia kuna yale cheche ya maneno ambayo waliweza kuongea. Wakati wanaongea hayo maneno, it is recorded. So haya maneno yataishi kuwa pale, yataweza kuangalia in future. Wale wajukuu wao ama watu wengine watakuja kuangalia, watakumbuka ya kwamba kuna kitu fulani ambayo iliweza kufanyika pale. Then at the same time, why do all this? Because wote wakati walikuwa wanakuja kutafuta kura, they were so humble, they were so together, wanakuwa under that is hata unakuta hata the speech, in fact hata sasa hiyo hata midomo yao na their tongue hata haiongeagi maneno negative, yote inakuwa na mambo matamu sana ambao wanakuja kuambia wananchi. Why could they, mbona wasikumbuke the same thing ambao walikuja kufanya na wapee wananchi the same respect that is supposed to be done? So to some walionekana wameappear heroic. To some walisikia wamegain the ground vizuri kulingana na vile ambavyo walikuwa wanahitaji. Kuna wengine pia tuliona ya kwamba bado hawakupata nafasi ya kufanya hii respond. At the same time tuliona that is also something happened yesterday kwa the National Assembly. The members of parliament walienda kudiscuss what happened on that burial, na ya kwamba kuweza kufanya respond ya yale maneno ambayo yalifanyika pale, na walikuwa that is baada instead ya kudiscuss the main issues ambazo wangeenda kudiscuss pale in parliament, walienda kufanya respond, na hiyo mazishi haikufanyika that is pale parliament, na in fact ilikuwa moja wao hata wangeweza kumpatia respect ambayo ilikuwa that is aweza kumpatia pale. So it shows you that politics saizi sasa imeingia, na sasa politics hata imeenda that is beyond, na sasa imeanza kuwa is even out of hand. Yes.
And now can you say that funerals have unofficial become that is political grounds for politicians, because tuliona Bwana Gachagua alirusha maneno yake na pia the president did the same to a point he had to remind people that he's still the president. Can you say that?
Unajua sasa kila mtu alipata platform na sasa hiyo platform sasa haongelei mwenzake akiwa mbali, yuko hapo. And that is the same thing they used to do the other time when the two walikuwa wanafanya campaign, walikuwa wanafanya against now the former regime ambayo ilikuwa pale. Sasa now they are trying now to use the same tactic na pia kufanya that is ile criticism pale, kuweza that is kupeana cheche ya maneno, kufanya accusation ambazo ziko pale. And I don't know that is what they expected, and I don't know, sijui ilikuwa ni lengo gani ambao walikuwa nalo, but what they said, they said. Kila mtu alisikia, kila mtu alijionea, and the situation the way it is now, we need now the commission ambayo it is in charge, the NCIC, now to give guidelines on some of these issues ambazo ziko pale, because sasa wakati kama mazishi kama hayo yanafanyika pale, hadi ile the actual respect ya yule ambao walifanya wakuja pale kwa hiyo mazishi hakupatia the actual respect. Then the other thing is that it was now a presidential event, so it ili turn out hata ile the presidential that is aspect ambayo huwa tunaangalia nayo iliweza kukwisha, because even the way the president reacted, he didn't react now as a president. Sasa ali react that is a politically. Alijibu yale maswala politically, and yet bado kuna wananchi ambao walikuwa pale ambao walimchagua, walikuwa na expect yeye aweze kuwa address wao, but sasa aliwa address wao kutumia respond ya wale wengine ambao walikuwa na that is wanajibizana pale, and it is something that we have never seen in the other regime. Hatujaiona maswala kama haya.
And it also shows that more guidelines is needed, kwa sababu kama masuala yakiendelea hivi inamaanisha by the time tunafika next year tutakuwa na cheche ya maneno all over.
So what I'm getting from you, whatever happened, that is, when it comes to, it affected the public respect for the current leadership that we have.
Yes, indeed, because ukiangalia nao pale the president, that is alikuwa na majukumu kadhaa, because all that happened, yeye ako pale as the president of the Republic of Kenya. At the same time alikuwa pale that is kama that is na leadership ya that is ya UDA, na kuna hizi response ambazo zimekuja pale. Then ukiangalia pia hakukuwa na so many other persons ambao wangeweza ku that is kusieve haya maswala yote, because now kama kungekuwa na wengine wangepewa pale, inamaanisha that is kungeweza hata kuharibika zaidi, that is na yale maneno ambayo yangeongelewa pale. So na kuna ile the aspect, because you know when the president ameappear pale, everything needs to now to be in order, everything's now need to be well, iweze kupangwa vizuri. But sasa ukiangalia pale maneno yalienda out of hand, and also at the same time now sasa tuliona that is the president akifanya that is a direct reaction now according na wale vile ambavyo, na hivyo ndio pengine walikuwa wanataka ndio kuweza kudegrade even the presidential function ama the presidential aspect ambayo ilikuwa pale. So definitely that is even the way the president ali address, he did not address as the president. He addressed just like that is the leader of that is a political party yake ya UDA ama a politician in response kwa wale wengine ambao waliweza kuongea yale maswala. Yes.
So whatever is happening has put the president really on a chokehold.
Yes, they did, and that is what they want. Because you remember how watu walikuwa pamoja. The same thing ambayo that is the same tactics ambazo walitumia 2022, walikuwa pamoja. Wote walikaa on the drawing board. Wote wakaanza kuchora vile ambavyo wataweza ku campaign against the former President Uhuru Muigai Kenyatta na the former, that is the late Prime Minister, wakati walikuwa kwa mrengo wa Azimio. So hawa wote ambao waliongea pale wote walikuwa in the same government. Ni ile mpasuko ambao ulikuja. So inamaanisha ya kwamba wote bado wako na the same ideology, the same idea, the same tactics, so wanajuana vile ambavyo wanafaa kuhandle. And that's why unakuta now one that is a one end wanajaribu nao kuongea maneno ili iweze kuleta negative reaction now from the other side ambayo iko upande ule mwingine wa government. Yes.
And of late, we can say the president has really been majoring on what is being told by the opposition. Is there a possibility or a probability of the president shifting focus from bringing devolution in our country and also growth?
I think the other aspect that needs to be done, so mahali imefika ni kama sasa kumekuwa na the political due now to time, because ukiangalia kuna so many other projects, because if you can also refer to what the senator of Nyandarua said, aliweza kuongelesha president na ile barabara ambayo alikuwa amesema, na the president akasema hiyo barabara nitaijenga. So kama ingekuwa already imetengenezwa hiyo barabara, inamaanisha pengine huyu angetafuta kitu kingine cha kuweza maybe kurespond. So it shows you that hakuna ile political tension ya kwamba this imekuwa raised na certain person, meaning ya kwamba already ameshaambia, amekumbusha ya watu ya kwamba mkumbuke barabara fulani tuliambia tutatengenezewa na haijatengenezwa. So meaning isipotengenezwa ya kwamba watu wataku criticize na hiyo issue. So inamaanisha ya kwamba itabidi akimbie so fast aweze kurekebisha hiyo barabara, na pengine kuna other project ambazo pengine alikuwa ako na plans nazo za kuzifanya. So kuna ile political tension now due to time, na pia at the same time pia unakuta ya kwamba kuna ile that is out of the main focus, because as a president kuna vile watu wanangojea uweze kurespond. Then at the same time tumekuwa tukiona na the previous president ambazo wamekuwa wakifanya, like for example that is a Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa na opposition in government na kulikuwa na so many complaints ambazo zilikuwa pale na criticism every day, but yeye aliperform kazi yake hadi wa leo that is tunajivunia ile kazi ambayo alifanya. So the president saizi anafaa afanye development, wacha sasa wananchi waweze sasa kuangalia track record ya yale masuala ambayo that is zile project ambazo ameweza kukamilisha.
Okay.
Yes.
And another story, something that has touched the hearts of many people, and that is matters to do with that is attacks, and also it's exposing the state failures. I don't know what you think about this as a Kenyan citizen, and Recently, that is the custody death case that was reported, the attack on Senator, that is Godfrey Osotsi, and one of the most troubling issues in governance, public safety and accountability. Now, from recurring death in police custody to alleged gun attacks targeting that is leaders, and the country is once again forced to confront the hard question that we always ask as Kenyan citizens, that is about state protection, political violence, and the cost of weak accountability systems. And now my question is this: a recurring custody death a proof of institution failure as a nation with policing?
Tumekuwa na weak, that is enforcement accountability, na that is a hit trend ya the goons. If from I think kwa ile demonstration ambayo ilifanyika na pia for any other event ambayo ilifanyika since last year, tumekuwa tukiona the usage of goons. Unakuta the goons pia now wako on the side of police na ika raise a lot of questions, na hatukuona even the CS akiweza that is ku come to that is a limelight to be able now to explain why the goons are now assisting the police officers and yet hawajakuwa mandated by the constitution, by the law kuweza kufanya hayo. Na ika raise a lot of questions na pia ikakuwa discussed na ikaonekana ya kwamba watakuja nao kukua itafika mahali wakuwa out of control. Na sasa tumeona bado wamerudi tena wameanza kutumika because these were goons that were sent to come and attack, that is the senator. And ukiangalia hata vile ambavyo walikuja, because the senator alikuwa na mtu mwingine pale, walikuja purposely to him. Walikuja kwanza hadi wakamsalimia the senator, akafikiria it's just the normal youth group ambao pengine wamemuona, then all of a sudden the attacks zikaweza kufanyika. So inamaanisha ya kwamba ni wale ambao walimtuma walikuwa hadi na details ya kwamba aliarrive hapo saa ngapi na atakuwa hapo saa ngapi na the exact place, because they didn't do guesswork. Because kama ingekuwa ni guesswork pengine hata tungeona pale, but kulingana na the CCTV ambayo ilikuwa produced pale, tuliona they purposely came now for him. So meaning ya kwamba hasa pia imeanza kuwa misused. Na tunashukuru because the DCI tuliona kwamba waliweza kuapprehend I think three of them.
Yeah, three.
Na tungetaka tuone that is wa dig deeper because hawa hawakujileta, inamaanisha walitumwa. Na lazima ni vizuri tujue walitumwa na kina nani, because mahali sasa tunaelekea that is in the intense, that is a political, that is a activities zenye tutakuwa tuko nazo ili kuweza kuzuia haya masuala ambayo tuko nayo, because we have the freedom that is of expression, we have the freedom hata ya kufanya mambo yale mengine ambayo mtu anataka kufanya, and pia political, that is freedom. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu mmekosana na mtu that is kidemokrasia na yule anaongea mambo tofauti na wewe, inamaanisha ati uweze kwenda kumwattack. Hapana, ni mwende pale that is muweze kushindana politically. So it shows you that pia hii mambo ya goons ni kitu ambayo inafaa iangalie na ni kitu ambayo inafaa izuie, because it is not something good, because sasa hii trend ikiendelea inamaanisha kutakuwa na so many usage of goons, and we don't want something that happened that is 97 98 iweze kufanyika tena. Yes.
And generally on matters to do with the guns, can you say the guns are becoming an accepted tool for political intimidation? Because ukiangalia that is tulikuwa na protest, ukiangalia 2024, 2025, this is something that we have been seeing happening because something that is recurrent. Can you say that?
It is something that ni kitu ambayo imekuwa ikitumiwa na wanasiasa na wamekuwa wakiitumia that is in different ways, in different categories, na wengi wao hata wamekuwa wakisema ni kana kwamba I'm just using this youth kwa sababu instead ya tukutane na wao pale waniombe 200 na hakuna kitu wamefanya, wacha wakuje ikuwe ni kama for example kama ni security protection ambao wananipatia pale, na wacha wakuje ili tuweze sasa pengine ilete ile the hype ambayo inaweza kuwa pale, then I pay them something. But iliweza kuturn out ikakuwa something else, because you as a politician unaweza kuwa uko sawa na hauna shida, lakini wale wafuasi wako wanaweza ingiwa na kitu fulani, waanze kuona yule ndiye ambaye anaattack mheshimiwa wetu. So now wana react kulingana na their thinking, because the thinking nayo wewe mwanasiasa, kuna wengine they even don't bother, hata kama kuna wengine watakuwa wanawapinga, but unakuta sasa the more unawatumia pale, the more pia na wao wanaleta sheria zao na kufanya masuala yao. Then masuala mengine wanafaa kujiuliza wakati hauwatumii watakuwa wakifanya kazi gani? So na pia kuna one of the time tuliona pia in one of our local television Tuliona vile goons ambao wanakuwa wanatumiwa na pia hadi the instructions ambazo wanapatiwa kwenda kwa kuvuruga mkutano fulani, kwenda kufanya masuala fulani ambayo yako pale. So this is something ambayo pia that is the CS, the interior CS anafaa aipush, na ni kitu ambayo inafaa ikatazwe kabisa. And it also something that we also need to see a statement that is from the National Assembly, that is a security committee, wakiweza kuaddress this issue, because the more inaendelea hapa itakuwa out of hand, na kesho wataachana na wanasiasa, sasa watakuja kwa wananchi. Yes.
And now, can you say this is bringing us to that aspect here, the justice system, because something that is current, they're not doing enough.
We can't say, I don't know so much about the justice system, but before ifike to the justice system ama the corridor of the court, inafaa ianzie wapi? Because the judge cannot, hata the judge akiangalia pale, yeye anangojea ile kesi ambayo yote imeshatengenezwa pale. So it shows you that tunafaa tuanze kwa wale ya watu ambao wanafaa waanze the arrest, the investigation. Hao ndio wanafaa wafanye hiyo kazi yote, because judge ukimletea kesi, the prosecutor ameshaleta kesi ambayo amekamilisha pale. Judge ataangalia na angalie na scenarios na kila kitu, atapeana guidance yake. So kukiweza kuwa na kitu ambayo imefichwa during the investigation, pengine sasa kama hawa goons ambao wamepatikana, kesi yao ifikie pale tukose kuambia ni nani aliwatuma. Unaona ya kwamba hata wakifika pale kotini hawa wataachiliwa tu na bond, because judge atafika mahali aseme nyinyi mlileta kesi ambayo bado haijakamilika. So inamaanisha ya kwamba before even we start blaming the justice system, lazima kuanze na ile hiyo, that is hiyo process yote mahali ilianza pale ilifanyika vizuri, na kama ilifanyika vizuri, kuna wale sasa, for example kama the family of the senator, hawa wanataka haki, na haki yao ni ku make sure ya kwamba the string attached kwa watu wote wamekuwa apprehended.
Okay.
Yeah.
And indeed, probably you can say there's revival that is needed in our country. And there's something that is happening, that will be happening, that is probably brought to Mizpah. We're talking about that is Revival Mtaani Mandate. I don't know you've heard about it. What do you have to say about it?
Yeah, we just want to welcome everyone for the Revival Mitaani ambayo that is tutaianzia pale Wanyororo, and it is something ambayo inaleta all the intercessors together, all the churches together, despite of any denomination ambayo iko pale. Wote tunasema ya kwamba as long as we believe in one God, as long as we believe that is in Jesus Christ, tukuje pamoja tuweze kushikana, because all this, whatever is happening, it can only be answered in prayers. So let us come together, let us pray, and that meeting itafanyika, that is from 22nd of this month, na it is free of charge. Watu wakuje, that is kutakuwa na mafundisho ambayo yatakuwa pale, kutakuwa na youth meeting ambazo zitakuwa iko pale, na kutakuwa na worship na maombi ambayo yatakuwa yakiendelea. Yes.
And the venue will be at the St. Joseph Kirima Senior School. And probably Mungu amekuguza and you also feel we really need a revival in our country. We can get to partner with this mandate. For more information, you can contact that is 0727766553. Mr. Kimotho, thank you so much for availing yourself for the show.
Yeah.
You have something to tell the viewers?
Just to kuwashukuru for being there and also for their comments and kwa vile wamekuwa wakitushikilia na kuwa na siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Yeah, thank you so much for tuning in for today's edition of Beyond the Headlines. This is where you make sure that you as a Kenyan citizen stay updated with what is happening that is in our country and get to understand them in details. I've been your host, Angela Kabete. Till next time, bye-bye.